Jambo la kumtaja Allah watoto hawamtoi. Yeye hana mpango na watoto wakati Allah subhanahu wa ta'ala atakiwa atajwe, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa azungumzwe, ashughulishwe na haya mambo. Waman yaf'al dhalika, na mwenye kufanya hilo ikawa ashughulishwa zaidi na mambo haya ya watoto na mali, faulaika humul khasiruna, hao ndio wenye hasara. Hutuba yetu inaanzia na aya hii, ikifuata aya zinazofuata. Lakini kabla ya aya hizi za kumalizia ndani ya Suratul Munafiqun, hii ni aya nambari 9, inafuata aya mbili za kuhitimisha maelezo haya. Tulete hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ni'matani maghabunu fihima kathiru minan nas, neema mbili watu wengi wamepunjika nazo. Neema mbili, wewe kama unayo hujapunjika, mshukuru Mwenyezi Mungu. Mmoja kati ya neema hizi kama Allah amekujalia kuwa nayo, mshukuru Allah. Neema ya kwanza, asiha, afya. Kuwa una afya njema, hiyo ni neema. Tena usije ukaichezea kwa namna yoyote ya mchezo, si kwa kuivunja afya hii kwa sigara wala bangi wala vinywaji vibaya vinavyoteketeza vitu vya ndani, wala kokeni hizi, ulevi wa kulewa kwa madawa. Vyote hivi vinateketeza neema ya afya. Chunga sana afya. Walan ta'lama haqiqata siha hatta indama tuawidu ala ziyarat mustashfiyat, na wala hautajua kima kiwango cha afya kama hauna tabia ya kutembelea hospitali ukawaona nduguzo wanavyohangaika kuitafuta afya. Wanatumia pesa nyingi sana kurejesha afya. Kipindi hicho wanaugua, wako tayari kuuza hata nyumba zao za kuishi, aje baadaye awe mpangaji, lakini afya yake irejee. Ndio inayompa ladha ya kila anachokula kuwa kitamu na kupenda kula. Ndiyo inayompa ladha ya kuweza kumkabili mkewe, miongoni mwa starehe kubwa kwa mwanadamu. Lakini afya inapotoweka, hauna haja tena wewe ya chakula wala mke wala kinywaji chochote. Afya inapopotea, wasihatu far'aha, afya ichunge. Wala tatalaaba maha, usicheze nayo. Fa innaka fi shafa hufra min as-suqut, uko ukingoni mwa shimo utaingia, hauwezi kutoka. Waman yubaddil ni'mat Allah min ba'd ma ja'atuhu fa inna Allaha shadidul iqab, mwenye kuibadili neema ya Allah ambayo ni afya, baada ya kuwa neema ile anayo, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, hakuachi, atakupa tu mitihani itakayosababisha raha ya dunia tena hauna. Asiha hiya ra'sul mali, afya ndiyo rasilimali. Hii neema ya kwanza. Neema ya pili, alfaragha, wakati, nafasi. Hii neema ya pili. Wewe leo una nafasi, haujashughulishwa, ima ni kijana, haujakuwa na family, ima ni mtu mzima, Allah akakujalia nafasi unayo, riziki ipo, hauna mishughuliko. Ima ni mtu ambaye unashughulika, lakini kile ambacho unashughulika nacho kiko ndani ya control yako, fi milkiyatika, kile unachokishughulikia ni chako. Nafasi unayo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, nafasi unayo ya kusoma, nafasi unayo ya kuchuma. Faragha, Wakati, nafasi haikuchezewa na waliotutangulia, wakiwa katika upande wa ilmu, wakiwa katika upande wa ibada, wakiwa katika upande wa uchumi, hawakupoteza nafasi. Masiku hayagandi, taimu hazikai. Leo kumekucha mpaka muda huu ni saa 7. Ulifanya nini toka limekuchwa mpaka muda huu? Watu washatengeneza mambo, watu wameshahifadhi juzuu nzima ya Qur'ani, watu washatengeneza masala ya kiilmu. Wewe umetengeneza nini? Umefanya nini? Tena bahati mbaya inaweza ukawa umeleta mambo ya kupata madhambi. Umeshafitini sana, ushachonganisha sana, ushateta sana. Ndani ya muda ule toka kumekucha mpaka limeingia ashamsu fi kabidi sama, saa 6 mchana, jua liutosini, ushavuruga mengi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika kutia katika kibindo chako umeweka nini? Umeingiza nini? Kuna watu hapa hawakuingiza pesa wala hawakuingiza thawabu, yote mawili hawana. Wameingiza ufakiri na wameingiza dhambi, wameongeza katika mikoba yao ya maovu madhambi, na wala hawajaongeza chochote katika maisha yao hata shilingi mbili. Neema mbili hizi, kila mmoja aliyekuwa hapa kama ana afya akaitumia afya yake vizuri, na kama ameshaipoteza amuombe Mwenyezi Mungu amrejeshie afya yake kwa dua, na hata kama itabidi kwa madawa. Afya ndiyo mpango mzima, ndiyo neema kubwa, na nafasi uliyokuwa nayo usiichezee. Ndugu zangu, sisi Waswahili wa Afrika, bidhati wa Tanzania, ni watu tunaochezea sana nyakati, tunaochezea sana nafasi. Uzalishaji na nchi kupiga hatua ni pale watu wanapotumia nafasi zao na nyakati walizonazo vyema. Haiwi nchi, hauwi uchumi kwa watu jobless, watu wanaojikalia kalia bila mpango. Unakuta hapa kikundi, hapa kikundi, hapa kikundi, hawana mpango wowote. Mpango wao ni maneno mengi, kusema yasiyosemwa. Ndugu zangu, wakam min almaqabiri min qatili lisani, wangapi wapo makaburini? Ukiuliza nini sababu, ndimi zimewaponza, wamekufa, kufilia mbali. Midomo, watu wanasema sana. Kipindi kama hiki ndio usiseme. Kila mmoja ni fasaha wa siasa na kuwazungumza watu. Usifikiri kwamba utamzungumza mtu vibaya kwenye siasa utaachwa na Mwenyezi Mungu. Alghiba la tufarriqu baina siyasa wal ibada. Utesi haubagui kwamba hii ni siasa unaweza ukateta, hii ni ibada. Utesi ni utesi, hauna rangi wala hauna qaid. Ndugu yangu Muislamu, moyo wako unasema. Mshairi anasema daqatu qalbi almar'i qaila inna alhayata daqaiq wa thawani fabdaa linafsika dhikraha fi sayriha fadhikru lilinsani umru thani. Mshairi anasema mapigo ya moyo haya huwa yanaongea, nyinyi hamsikii wala hamjui wala hamuelewi. Daqatul qalbi, mapigo ya moyo yanasema maneno ambayo hayafahamiki kwa mwanadamu, malaika waliokuzunguruka ndio wanafahamu. Qaila, yanasema kukupa habari na bishara, innal hayata, hakika ya haya maisha, haya maisha, haya maisha, Daqaiqun wa thawani, ni dakika chache na sekunde tu. La taghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, usije ukadanganywa ukaghururika na migeuko geuko ya watu katika miji. Huyu ana gari hili, huyu ana mke huyu, huyu ana trilioni, ni trilioniea huyu, benki ana mapesa, huyu yuko hivi. Usidanganyike, wote hao maisha haya daqaikun wa thawani. Kikubwa, fabdaa linafsika dhikraha, ianzishe nafsi yako muda wote kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuikumbusha nafsi dhikraha, kuikumbusha nafsi. Nafsi tubi, ya nafsu tubi, fa innal mauta qad hana, wa khalif alhawa fa innal hawa ma zala fattana. Ewe nafsi, ewe nafsi, izungumze nafsi yako, tubi, rejea kwa Allah, fa innal mauta qad hana, mauti hayako mbali, yako mlangoni. Wa khalif alhawa, na uyapinge matamanio. Wengi twasukumwa na matamanio yetu. Matamanio ndiyo imegeuka kuwa ndiyo kiongozi, kuwa ndiyo Allah, kuwa ndiyo Mtume Muhammad. Alhawa, fa innal hawa ma zala fattana, matamanio hayajaacha kuwa ndiyo fitina mkubwa. Tiniwa na matamanio yetu. Matamanio hutufitini tukaleta migogoro, matamanio hutufitini tukasalitiana, matamanio hutufitini tukagombana. Matamanio anasema wabda linafsika dhikraha fi sayriha, katika kila wakati unapotembea, unapokwenda, ikumbushe nafsi, ikumbushe, isemeze. Wanafsu raghibatun idha raghabtaha wa idha turaddu ila qalilin taqna. Mshairi anasema nafsi raghiba inapenda sana mambo, penda sana. Hakuna nafsi ya mtu ambayo haipendi majambo majambo, tena yale ya kutamanisha, inapenda sana. Idha raghabtaha, utakapoiachilia ipende. Wewe iache tu kwamba kila jambo ahla sahla ahla sahla, unaiacha, itakupeleka mahala hapa ingiliki, itakuingiza kwenye matatizo. Raghibatun idha raghabtaha wa idha turaddu ila qalilin taqna, ukirejesha nafsi kwenye kidogo itakubali tu. Wewe ambie wewe, hichi ndio chakula chako, huu ugali na msusa ndio chakula chako, achana na biriani, itakubali. Lakini ukiendekeza endekeza itakwambia hapana, kwa nini yule biriani wewe unakula? Wewe nafsi, fanya mipango hapa. Utakwenda kumtoa mtu nafsi, utakwenda kutoa roho ya mtu, utakwenda kuiba la mtu cha mtu. Nafsi haiendekezwi, inaadabishwa. Adib nafsaka, itie adabu nafsi yako. Hayo ni maelezo ya wanazuoni wakubwa waliokaa na nafsi wakaiona. Na mmoja Al-Busiri anasema katika madihi yake, an-nafsu katifli shabba ala hubbi radhaa wa in taftumuhu yanfatimu, nafsi kama vile mtoto, akulia mtoto kupenda kunyonya. Hakuna mtoto aliyepata kuonekana kwamba hapendi kunyonya, na kama kitokea ni shavu, wa shavu yuhfadhu la yuqasu alayhi. Kitu kikiwa shadha kinahifadhiwa, hatukipimii kwamba tuliona Kenya kule mtoto mmoja hanyonyi basi ikawa ndio gumzo kwa watoto wote, na atabakia huyo huyo. Sio kanuni hiyo, linaachwa kama lilivyo. Mungu kaleta muujiza huo. Wa in taftimuhu yanfatimu, ukisema uachishe ataacha. Kuna watoto wanaachishwa na miezi 3, wengine 5, wengine mwaka, wengine miaka 2, na kuna wengine wanaachwa wananyonya paka wanaota meno bado wananyonya. Basi huyo mtoto ndio kama nafsi yako, ukiachaniza Itafanya makubwa mpaka utastaajabu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tukiendelea na khutba yetu ya pili, nikimalizia maneno ya ahadu min ash-shu'ara hadha alladhi qala daqatu qalbi al-mar'i qaila inna al-hayata daqa'iqun wa thawan. Amesema huyu msemaji kwamba mapigo ya moyo wa mtu yana tafsiri, yanasema maisha haya ni dakika chache tu na ni sekunde. Ianzie nafsi yako kuieleza mapema, kukumbuka maagizo ya Allah katika kila nyenendo zake. Fadhikru, kukumbuka, ukamkumbuka Allah, lilinsani umru thani, kwa mwanadamu ndio umri wa pili. Unajua hapo unatengeneza umri mwingine, umri mwingine unaotengeneza hapa, unatengeneza maisha kaburini, maisha kama ulikuwa haujui. Kule kuna maisha mapya unakwenda kuyaanza. Maisha yale hutengenezwa hapa, umru thani. Na kuna watu wamekufa tunao, watu wamefariki tunao. Isma hadha alqail madha yaqul, ma mata man zaraa alfadaila fi lwara walakin asha umra thaniya tahta thara. Hajafa, hajafa aliyepandikiza mambo mazuri kwa walimwengu, kwa raia, kwa watu, hajafa, bali anaishi umri wa pili tahta thara, chini ya udongo anaishi. Kuna watu leo kufa kwao, kheri wanazozipata na neema wanaoipata na mafaidiko ambayo watu wanapata kupitia wao ni kuliko tuliokuwa hai. Angalia mashekhe wakubwa, tukiacha kuzungumza maswahaba, mashekhe wakubwa kama kina almarhum Al-Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Kamadhi, almarhum Al-Sheikh Suleiman bin Mbwana, almarhum Al-Sheikh Alfar bin Kiumbe, almarhum Al-Sheikh Rashid bin Haji, wa baqiyatu al-mashayikh alladhina badhalu qusara jahdihim fi tahqiq hadhihi al-ulum al-manshuda fi al-ulama. Waangalie mashekhe hawa kila siku wanatajwa kwa sababu ya kazi walioipandikiza. Hawa wako hai, tuwasoma vitabu vyao, tuwaishi katika maelekezo yao. Mwanadamu anatakiwa kaishi umri wa pili. Sasa wewe ambaye kusoma, ishi kwa dhikri, mtaje sana Allah. Fadhikru lilinsani umru thani, dhikri kwa mwanadamu ni umri wa pili, yani ule wa kwanza ndio huwa dunia, anapofanya dhikri kwa wingi, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na dhikri sio bilisani tu, wa bil amal bil arkan, na kuzitumikia nguzo zote. Ishi katika nguzo za Uislamu, ishi katika nguzo za iman, wewe utakuwa umeleta dhikri. Hivyo basi hata ukifa wewe unakwenda kuishi maisha mazuri katika umri wa pili. Ndugu yangu Muislamu, nimalizie tahadhari. Hadithi bado ziko nyingi, kwa sababu ya wakati nitoe tahadhari basi. Kama itatupendeza, Ijumaa ijayo tutamalizia khutba hii. Hadithi iliyopo mbele yangu inda jamii kutubi sunna, kwenye vitabu vyote vya sunna hadithi hii ipo, inayowatahadharisha Waislamu na wanadamu kwa ujumla. Iyyakum waljulusa ala turuqat, tahadharini kukaa vijiweni, majiani. Hii ni hadithi sahihi ya Mtume Muhammad. Alhadithi inda al-Bukhari wa inda Muslim wa inda Sunan an-Nisa'i, Abi Daud, Tirmidhi, hadithi mashuhur. Iyyakum, tahadharini, Waljulusa ala turqati, kukaa majiani. Huu mpango wa kukatikati majiani si wa leo. Qalu, masahaba wakasema, wanamwambia Mtume, ma lana buddu, hatuna jinsi ya Rasulullah. Unajua vijiwe vyapendeza bwana, vyafurahisha. Ma lana buddu, hatuna budi, innama hiya majalisuna, hivyo ndio vikao vyetu ya Rasulullah. Kwani watukataza? Kulikoni? Hiya majalisuna natahaddathu fiha, ndio tuzungumza zungumza habari zetu, siasa zetu, mambo yetu ya mji. Kwa nini watukataza? Mtume akawaambia, fa in abaitum illa almajalisi fa'atu tariqa haqqaha, kama nyie mtakataa, hamtaki ila wataka mkae, basi ipeni njia haki yake, ili niwacheni mkae. Sasa na sisi humu ndani kama tutaweza, basi tukae vijiweni. Nje ya pale haram, na hata kama unaswali unapoteza muda. Mtume Muhammad anaeleza fa'atu tariqa haqqahu, ipeni njia haki yake. Wakauliza masahaba, ma haqqu tariq, haki yake ni ipi? Mtume akawaambia, kwanza kaful adha, kukubali maudhi, kujizuia. Majiani kuna mambo yatapita, majambo yatakushughulisha, utaudhiwa, utataka uradi wewe, ugombane na watu. Kuna watu hawana nidhamu. Hilo la pili, ghadhul basar, kuinamisha jicho. Inamisha jicho lako, wapita mule wake za watu, mabinti za watu, na kama unavyoiona hali tulionayo, watu si wenye kujistiri. Haya, mko vijiweni, yapita mtu. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqaha fi ahsani taqwim, kamuumba vizuri. Mwanza kusema umeona ile, umeona kifaa kile, mnaanza kuambiana pale, mko majiani. Unaweza kawa ameambiwa hivyo mke wa shekhe au mke wa imamu au mke wa ndugu Muislamu au mtoto wa mtu. Ghadhul basar, kuinamisha macho. Lengine waraddu salami, kurejesha salamu, salimiwa mtoe salamu. La nne, al-amru bil ma'ruf, muamrishane mema hapo, muamrishe mema nyinyi mliopo pale na wanaokuja hapo na wanaopita eneo hilo, muamrishe mema. Alafu wanhau anil munkar, na mkataze mabaya. Ndugu zangu, haya kama tutaweza matano haya kuyakontrol na kuyadhibiti, basi tukaeni vijiweni. Halalan tayyiba murakhasu lakum min qibali hadha alhadith, mmeruhusiwa bishart an takufu aladha, mjizuie na maudhi. Wataruddu salam, na mtoe salamu. Waghaddu albasara, na muinamishe macho yenu. Wa amrukum bil ma'ruf wa nahayukum anil munkar. Mkiyaweza haya, istarihu wajlisu watahadathu haithu ma shi'tum, mpendavyo kaeni mzungumze. Kwa hutuba hii tuutumie wakati, ikibidi kwamba watu wakae katika maeneo hayo, tukae kwa malengo, tuamrishane mema na tukatazane mabaya na tujizuie na maudhi. Kwa hilo mmeruhusiwa na kaeni katika vikao. Nje ya hapo, kuanzia leo hii, kama ulikuwa hujui, basi kikao akikuhusu, kitakubatilishia amali zako. Khasirta dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusran al-mubin. Utakuwa umepata hasara hapa, unafanya ibada kubwa, unasali sana, lakini pia na akhira, na hiyo ndio hasara iliyokuwa kubwa. Hadha wa sallu wa sallimu ala imam al-mursalin wa qaid al-ghur al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah bis-salatu was-salam alayhi fi muhkam kitabi haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warida Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asqina min faydika al-midrar waj'alna min adh-dhakirin laka bil-layli wan-nahar المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم إنا ضعفاء فقونا، وإنا أذلاء فأعزنا، وإنا فقراء فأغننا. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب، إنك سميع قريب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.